Basi Mungu wetu akubariki na akakutendee mema. Ni mchungaji wako Peter Shama Njihia. Leo hii ningetaka tukaweze kuhimizana kuhusu swala hili ama mada hii kuhusu uvumilivu. Wiki iliyopita nilikuwa mahali nikiwa katika hali ya kupumzika, nikawa ninawaza sana kuhusu uvumilivu. Kama kunalo jambo ambalo linamaliza watu wengi, iwe ni Wakristo, iwe sio Wakristo, ni kukosa uvumilivu. Uvumilivu ni uwezo wa kustahimili katika majira ambayo haikufai. Narudia tena, uvumilivu ni kuwa na uwezo wa kustahimili katika majira ambayo hayakufai. Namaanisha nini? Mara nyingi tunataka hali itufae, yaani kila jambo liwe linaenda vizuri, lakini kuna wakati mambo hayataenda vile tunavyotarajia. Kuna wakati mambo hayatakuwa kama vile tunavyotaka. Kuna wakati ambapo maisha haitakuwa raha kama tunavyotarajia. Ila kile Mungu anachotazamia kutoka kwako ni uwezo wa kuwa na uvumilivu. Maana kuwa na uvumilivu katika kipindi kama hicho ni kuonesha ukomavu. Katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wake wa 24, lakini unaweza ukaanza kutoka juu. Tunaona hawa watu ambao walipewa talanta na bwana wao. Lakini nataka tuangalie mstari wa 24. Mtu huyu, Biblia inasema akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. 25, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, na tazama unayo iliyo yako. Sasa huyu mtu amepewa talanta, ameona jambo ambalo ni nzuri ni kwenda kuizika. Hakuwa na uvumilivu ndani yake. Unapokosa uvumilivu ndani yako, ina maana kwamba utakuwa mtu ambaye unafanya vitu kipumbavu, unafanya mambo kiujinga. Inaonesha jinsi ambavyo haujakomaa. Mtu asiye na uvumilivu ndani yake ni mtu ambaye siku zote anaishi na maisha ya uchungu. Unaona ni kama matatizo unayoyapitia ama hali unayopitia ni watu wamesababisha. Unaona maybe huyo mchungaji ndio chanzo cha shida hii. Unaona huyo muumini ndio chanzo cha hali inayopitia. Yaani unaishi na uchungu. Huyo mtu amepewa talanta, amepewa hela, amepewa pesa, anapaswa kuifanyishia kazi. Lakini sasa kwa sababu ya uchungu alio nayo ndani ya moyo wake na huyu bwana wake, alienda akazika, kufanya mambo kiupumbavu. Nilikuwa nawaza hili nikasema, yani yeye haoni ya kwamba hata kwenda kuchimba shimo na azike ile hela ni nguvu anatumia, ni nguvu anatumia. Kwa hiyo mtu asiye na uvumilivu kwa maisha yake, utatumia nguvu zako kiujinga, utatumia nguvu zako kuwalaumu watu. Ndio sababu anamwambia, anasema nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Anamlaumu, lakini hawezi akaangalia colleagues wake, wenzake, jinsi walivyoenda wakafanyia ile pesa waliopewa biashara na wakapata faida. Waliamua kuvumilia, wafanyishie kazi, wachukue hatua ambao sio rahisi.
Walipata faida, lakini huyu alitaka kukaa kwenye comfort zone, alitaka kukaa kwenye mazingira ambao ni ya kujitosheleza, aone kwamba ako sawa, awalaumu watu wengine, awasingizie watu wengine kwa sababu ana uvumilivu. Naomba unisikize. Muda wote unapokosa uvumilivu maishani, chunga sana, utajikuta unawalaumu watu kwa matatizo yako, maana haukutumia hekima. Ulifanya vitu kiupumbavu, ulitumia energy yako, ulitumia nguvu zako kufanya vitu kiupumbavu, kufanya mambo kiujinga. Huyu alichimba shimo akazika. Sasa swali ni kama ingeliibiwa. Jambo la pili, anakuwa rude, mkaidi kwa bwana wake. Sasa ninaamini huyu mtu hakuweza kuaminika tena, kazi iliisha. Sasa tunapokosa uvumilivu, tunakosa kuaminika na Mungu, maana uvumilivu ni moja ya darasa Mungu anakupitishia, akujengee tabia, ajenge karakta ndani yako. Wakati mwingine utajiuliza, kwa nini na tukano, kwa nini nawekelewa haya, kwa nini naambiwa hivi? Mungu anakupitisha kwenye mambo, anakupitisha, anaruhusu tu upitie. Anataka kuona uvumilivu wako, maana uvumilivu ni tunda la Roho. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, basi atakusaidia katika kipindi kigumu kuwa na uvumilivu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, haijalishi magumu unayapitia, haijalishi umesikia nini watu wanayasema, vumilia. Watu wamepoteza uvumilivu katika uchumba. Watu wamepoteza uvumilivu, umeshindwa kuvumilia. Wakati mwingine unaweza ukaenda na uvumi, rumors, ukajiondoa kwenye mahusiano, ukajiondoa kanisani, ukajiondoa kwenye kwaya, ukajiondoa kwenye uongozi kwa sababu ya kosa kuvumilia. Uvumilivu ukiwa nao utakujenga, itakuwekea msingi wa kuweza kustahimili hata magumu yanapokuja. Ikiwa we ni mhuduma kanisani, unapogeuza mgongo, unaacha kufanya kazi yenye Mungu alikupa, sio mchungaji alikupa ile kazi, ni Mungu alikuamini nayo. Sasa kwa sababu ya kukosa kuvumilia katika eneo lile alilokupa, basi unapoteza uaminifu machoni pa Mungu. Utakuja kupitia mambo mengine maishani, hata ukimwomba Mungu akuondoe katika hilo jambo ama janga hilo, atakuangalia tu, ataona wewe sio mfanyikazi, sio mtendakazi mwaminifu, atashindwa kukuamini. Kwa hiyo utakuwa kivyako, utakuwa kivyako. Kuwa mwangalifu, majaribu yaja, changamoto yaja, ila Mungu anataka kuona uvumilivu wako kwake. Anataka kuona uvumilivu wako kwake. Vumilia. Hata Waswahili wakasema mvumilivu hula mbivu. Yesu akaona mti, alipoenda akitarajia kupata matunda hakupata, akaulaani. Ni matunda yapi unazaa? Je, una uvumilivu? Chunga sana usiwe kama huyu mtendakazi ambaye alishindwa kuwa na uvumilivu, baadaye akamlaumu bosi wake. Chunga sana unapopewa kazi kufanya, huduma kufanya, uwe ni mtu una support kazi ya Mungu, ufike mahali useme kwamba sasa sitafanya, na kuhurumia, kwa sababu ni Mungu unamwambia sitafanya kazi yako. Ipo siku utajikuta kwa hali, utaita mbingu, utamuita Mungu akuangalie tu, aseme huyu sio mwaminifu. Tunakomaa kupitia uvumilivu. Vumilia, usizike kile Mungu amekupa kama huyu na kuwalaumu watu wengine kwa makosa yako. Barikiwe sana. Jifunze kuvumilia. Mwambie Mungu, Akuumbie moyo wa uvumilivu. Mtu mvumilivu ajibishani na watu. Mtu mvumilivu alaumu watu. Mtu mvumilivu siku zote anatafuta kuwa mkamilifu kwa yule aliyemuita. Shalom.